Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu, ni wengi walioitwa na ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu.
Hata kwa wale tunaenda kunena na wao, hata kwa wale tunaenda kuzungumza na wao.
Ni machungu sana.
Somebody just worship the Lord.
Wakati mwingine
Down.
ninawaza kuacha, wakati mwingine ninachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi,
Maisha imani, hii kazi si yetu Masia, tunakualika katika hii kazi.
lakini naomba unitie nguvu nimalize salama.
Baba,
Naomba Roho wako aniongoze katika safari, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba.
unastahili kuinuliwa, tunakualika tena Masia, eti kama Yesu
Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe
chakula cha kawaida, bali chakula cha kiroho.
wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani?
Baba yangu,
Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo.
Tenda makubwa Masia, iko kwa ajili
Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu wako.
siku ya leo Masia, ikapate kuwatawala,
Naomba unijalie neema nimalize salama. Nipe nguvu nifanye hii kazi hata kama iko na machungu.
kupitia kwa chakula. Yesu tangulia.
Asante ni kwa ajili ya neema. Asante ni kwa ajili ya kulinda. Heshima na utukufu
Tukuone tu tangulia maisha
iwe mwanako nikubebe Kristo, nimalize salama.
kualika Mungu hata kwa ajili ya kichwa chake, uwepo wako watawale hata kwa ajili yake peke yake, hata kwa ajili ya Masaya, kila mmoja
Ee Yesu. Asante Yesu,
Shuka wakati tunapogeuza Kristo Mtakatifu mikate mitano imebebwa na kidole kijana, bali kwenye mikate mitano ilivyobarikiwa na mwanga kinywa chako, bali vyakula Masia ukapata kututumia
napochunguza maisha yangu waona kasoro nyingi ukilinganisha yale ambayo umenifanyia na yale ambayo nimefanya.
ya kawaida, uwepo wako tangulie Baba, tangulia Yesu Baba, achilia neema yako Baba, achilia ukuu wako Baba, achilia roho wako Baba, achilia miujiza yako hata walemavu wengine waamke,
Sistahili hata kuinua macho yangu kutazama, hata kuinua mikono yangu na kukuabudu. Nimejawa na kasoro. Kiwango kile ambacho umenibariki
Ya kawaida, mtakatifu watakatifu wanakwenda kutumia Baba, achilia makuu yako, wapate kufunguliwa Masia, wapate kupona kwa magonjwa, wapate kuondolewa katika laini ya ugonjwa Masia.
Maisha yangu na lakini mimi hakuna kitu nimefanya. Mara nyingi nimeleta aibu Hesabu ya mwanadamu yataonekana ndiyo marehemu imefariki.
Achilia Roho wako Mfalme, achilia Masia, Mungu isiwe ya kawaida Baba, isiwe ya kawaida Masia, mtakatifu uliweka miujiza katika vinywa vya wateule Baba, achilia neema
Hesabu ya kwako ni kwamba umehukumu, wewe utashinda. Hesabu ya mwanadamu isiwe hesabu yako imenifanya kuwa bora kuliko hesabu yako.
Masia, watu wako miujiza ikatendeke, utakatifu watakatifu, ujulikane mtakatifu.
Baba, naomba msamaha ukuje,
Wewe si Mungu wa kawaida, una mamlaka zaidi, una nguvu zaidi, una uwezo zaidi, una neema zaidi.
usije ukaona uchi wangu na makosa yangu ni mikubwa,
Yesu tawala, unapoinua Masia, unapobariki Baba, unapofanya watu wakubwa hata katika maisha yao, unapoinua Masia, unapoondoa laana ndani mwao Masia, unapoondoa aibu Jehova Shama, Baba, achilia neema, achilia miujiza Masia, achilia Masia, achilia Roho wako Baba, achilia nguvu zako Masia, achilia neema yako Baba, achilia miujiza yako Masia.
watanirarua, watanimaliza, ulimwengu hauwezi kunisamehe. Maana yale yote niliyofanya ulimwenguni nimemletea shetani hasara. Nibebe jinsi tai hubeba vifaranga vyake hadi kwenye kiota chake. Nilinde jinsi mwana simba hulinda mtoto wake.
Baba, isiwafanywe kumaskini, bali watajirike, bali waheshimike Masia, bali waheshimike Baba, bali wafunguliwe Baba, wanapoenda kutumia uzima, pone, wapate wapate kufunguliwa, wapate kuona mwangaza tena, kuona nuru tena.
Ulimwengu usinione. Nifiche jinsi ambavyo unaweza ukaficha jua, kuwe na giza kusionekane jua liko, angalau nimalize salama. Lakini unapowachagua wateule,
Yesu tawala.
naomba unipe nafasi ya pili.
Unaweza, nani tena kama wewe Baba?
Mara nyingi nimekuaibisha, mara nyingi hukunipa fursa.
Mamlaka mako achilia neema Jehova, Mungu ulioinuliwa, Mungu ulio bora zaidi, Bwana Yesu, una uwezo wa kutenda yanawezekana Masia, una nguvu wa kutenda yanawezekana Jehova.
Nibebe jinsi tai hubeba vifaranga vyake hadi kwenye kiota chake.
Achilia uwepo wako Baba, achilia Roho wako Masia, ufanyike Bwana Yesu mwanzo mpya kwa watu hao wanapoenda kutumia Yesu, ufanyike mwanzo mpya kwa maisha yao Masia, wasiwe wa kawaida.
Nilinde jinsi mwana simba hulinda mtoto wake. Ulimwengu usinione. Nifiche jinsi ambavyo unaweza ukaficha jua,
Uwabariki Baba, uwainue Masia, fungua macho ya ndani, fungua maisha yao Mtakatifu, hata yaliyoko yamefungwa yapate kufunguliwa tena, Baba, ukiachilia neema, wakiachilia Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuabudu Masia, tunakuinua El Shaddai, tunalitukuza jina lako, maana unaweza, unastahili sifa, unastahili maabudu.
kuwe na giza kusionekane jua liko, angalau nimalize salama. Lakini unapowachagua wateule, naomba unipe nafasi ya pili.
We worship you, King of Kings. We worship you, mighty Father. We worship you, El Shaddai. We worship you, Jehovah Rapha. We worship you, Messiah. Oh, you deserve all the honor. You deserve all the glory. You deserve all the mighty. You deserve all the honor. We worship you at this time. We worship you, Father. We know you are going to do it, Father. You did it before, Father. And we are going unto your Father. And to Father, testimony, mighty God. What you did before, Lord, do it now today. Baba, tenda tena. Ili julikane kwamba haukutuma bure, ulituma na sababu. Timiza lengo lako kwa walio wako Masia, jinsi unavyokupendeza, maana unapendeza Baba.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Asante Mtakatifu, asante Masia, asante Jehova Shama, asante El Shaddai, asante Mtakatifu, maana unaweza. Asante Mtakatifu, asante Baba, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Masia, asante Bwana Yesu.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika,
Ni wakati wako Mtakatifu kwa ajili ya kutembelea waliolemaa. Mtakatifu, ni kwa kwa ajili ya kwenda kutembelea waliozaliwa bila wazazi. Ukasema wewe ni baba wa yatima, Bwana wa wajane.
nitafanya kazi ya Bwana.
Na Bwana Yesu, mahali uko eneo kwa ajili ya walemavu,
Bwana Yesu,
umeitwa kwa ajili Yesu
ni wengi walioitwa
walioachwa na wazazi wao.
na ni wengi ambao umewaita.
Na wito hii isiwe
Wakati mwingine ni ngumu kuelewa,
kuondokea
lakini nafahamu umeniita.
mikate
Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa,
Bwana Yesu, jambo la kuwafanya waishi maisha kuomba, bali uwape roho ya kubadilisha destiny, ya kubadilisha maisha, ifanyike ufunguo jinsi ulivyofanyika mikate mitano iliyokuwa samaki wawili ukafanyika Bwana Yesu watu 5,000.
kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu.
Na leo hii Bwana Yesu, wanapoigusa maisha ya watu badilike, Wakiwa ni wagonjwa wapone, wakiwa hawana pesa wafunguliwe kifedha, wakiwa Bwana Yesu walidharauliwa wapate heshima.
Ni machungu sana. Wakati mwingine Ninawaza kuacha. Wakati mwingine ninachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi,
Roho wako achukue nafasi ya kufungua akili za watu. Yesu asibaki kuwa kawaida.
lakini naomba unitie nguvu nimalize salama.
Iwe Bwana Yesu mwanzo wa maisha yao, iwe Bwana Yesu mwanzo wa maisha yao. Uwabariki, uwainue mfalme, uwabariki, watendee makuu mfalme, watendee maajabu hawajaona tena.
Naomba Roho wako aniongoze katika safari hii, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba.
Yesu tena ujulikane miongoni mwao. Asante kwa kutenda wewe ni Yesu
Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba.
kwa kutenda haya, kwa kusema Bwana wamiliki bariki wale waliokusudia kwenda kusimama na hii kazi, na hata asante maana
Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu.
tunaona
Naomba unijalie neema nimalize salama.
tulikuwa tumetenga kwa ajili ya kwenda kushiriki upendo wa Mungu
Nipe nguvu nifanye hii kazi hata kama iko na mazito.
wale wasiojiweza.
Asante ni kwa ajili ya neema hii.
Sie tu watu chakula na watu hawajapata watoto wale
Asante ni kwa ajili ya kunihifadhi. Heshima na utukufu zikurudie. Niwe mwanapunda nikubebe Kristo,
Hata kule tunaposoma andiko takatifu tunaona yule wakati walipokuwa msituni, Yesu Kristo wanafunzi wake wakamkujia wakamwambia kwamba Rabi, hao watu wana njaa, sikutaka waje kula.
nimalize salama. Ee Yesu.
Lakini haikuwa tu ni kwa sababu sikutaka waje kula, ni kwa sababu hawakumepata kitu cha kuamsha maisha yao. Yule kijana alikuwa na mikate mitano na hakujua kama inaweza badilika. Alikuwa na samaki wawili, hakujua kama inaweza badilika. Tunapotuwainua kuwapelekea, hatuwapelekei msaada, tunawapa roho ya mabadiliko pale, tunawapa roho ya kuinuka.
Mfalme Yesu, unapochunguza maisha yangu waona kasoro nyingi.
Chochote kitakachoko katika maisha yao kibadilishe maisha yao.
Ukilinganisha yale ambao umenifanyia na yale ambao nimefanya,
Kuna watu wengine wako na nyota, wako hapo katika hali ambayo haibadiliki.
sistahili hata kuinua macho yangu kukutazama,
Tunaenda kutumia roho ya madhabahu kupeana kwa watu nyota ama roho ya mabadiliko.
hata kuinua mikono yangu na kukuabudu.
Kuna watu katika orphanage ambao wanastahili kuwa katika serikali, kuwa katika ulimwengu, lakini maisha yao imebaki pale.
Nimejawa na kasoro. Kiwango kile ambacho umenibariki na vipawa na karama na nyumba yangu, kuniponya utasa, kunipa watoto,
Natamani niwaambie kwamba Mungu alipokuleta katika ulimwengu hataachana na wewe. Anatamani utukuke sana, anatamani mahali atakapobadilika akuinue.
kuponyesha vidonda vya maisha yangu na kuniondolea aibu.
Kama yule kijana aliyekuwa ametangawa na mapepo miaka nyingi akikaa makaburini, alipokutana na Yesu Kristo, neno moja tu libadilisha maisha yake.
Lakini mimi hakuna kitu nimefanya. Mara nyingi nimeleta aibu mbele zako. Hesabu ya mwanadamu yatakikana niwe marehemu, nimefariki.
Natamani tuende tuhubiri injili ya kipekee. Hivi tunavyokifanya tuende kuhubiri injili ya kipekee.
Hesabu ya kwako ni kwamba niwe mzima, wewe ukashinda.
Natamani leo hii unaweza fikia hii tumeweka hapa pia watu tumeweka hapa.
Hesabu ya mwanadamu nisiwe mtu, hesabu yako umenifanya kuwa bora kuliko hesabu yangu.
Hizi ni vitu mnaona hapa, ni unga ya chakula. Hii tumehifadhi, kuna wale wanakuja hivi watakuja kuchukua
Baba, naomba msamaha wako tu,
tuwapee.
usije ukaona uchi wangu na makosa yangu ukanitupa.
Hizi hapa amefungua hii pia ni chakula hapa, hapa ndio mtakula chakula ya ugali, na hapa naona kuna mafuta pale, mchele tena pale.
Ukinitupa nitaangukia wapi? Watanirarua, watanimaliza. Ulimwengu hauwezi kunisamehe, maana yale yote niliyofanya ulimwenguni nimemletea shetani hasara tu.
Pia wewe unapoendelea kufungua pale, pia utapata kuna hapo na hapa tena kuna mchele.
Nibebe jinsi tai hubeba vifaranga vyake
Ile tu wazee walikuwa wanasema hiyo ni ya mboga, pia
hadi kwenye kiota chake. Nilinde jinsi mwana simba hulinda mtoto wake.
na hizi ni pads
Ulimwengu usinione.
za wamama.
Nifiche jinsi ambavyo unaweza ukaficha jua,
Haya ni mafuta
kuwe na giza kusionekane jua liko, angalau nimalize salama.
pale, tunapelekea kushiriki upendo na tushiriki tu upendo, ni kushiriki upendo wa Mungu, na Mungu atusaidia tunaishi kubadilisha wache itendeke na itimie, hata na wewe unapofanya hivi baraka hizi zitakufikia na utakuja.
Lakini unapowachagua wateule, naomba unipe nafasi ya pili. Najua mara nyingi nimekuaibisha, mara nyingi umenipa fursa tele, lakini mimi nimekuaibisha.
Mungu tunaanza safari yetu ya kupeleka hii upendo kwa watu.
Nipe fursa ya pili, fursa hii naomba tu unitawale na uniongoze, sije nikakuaibisha, nilete utukufu
Kuna gari kadhaa pale tunakwenda nazo. Mungu awabariki sana tunapoingia katika ibada ya kuishi na watu wenzetu ambao si wa kwetu, tunaenda kushiriki nao upendo huu.
katika utukufu wako.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tusaidiane hizi vitu. Hili ni kanisa la New Life Prayer Center and Church.
Liko hapa Nanyuki. Ni kanisa la New Life Prayer Center Church. Liko hapa Nanyuki, mahali panaitwa Vivo. Liko hapa Nanyuki, mahali panaitwa Vivo. Ninaye nena ni Pastor Martin Manyasi wa New Life Prayer Center Church. Tuko hapa Nanyuki. Hivi ndivyo tunaishi, vile baba yetu wa kiroho anavyoishi. Hata saa hii anapanga mipango ya kupeleka chakula, nasi tumeanza mpango. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaposhiriki, tunapokutana tena huko, tutaonyesha ni watu gani tunapelekea chakula. Hatutafanya hivyo tu, tunaonyesha ni nani tunapelekea chakula. Mungu wa mbinguni awabariki tena. Asante.
Akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu, ni wengi walioitwa na ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi, lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari hii, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba. Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba. Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama. Nipe nguvu nifanye hii kazi, hata kama iko na mazito. Asante ni kwa ajili ya neema hii. Asante ni kwa ajili ya kuniita. Heshima na utukufu zikurudie. Niwe mwanapunda nikubebe Kristo, nimalize salama. Ee Yesu.
Ni wengi walioitwa na ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi, lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari hii, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba. Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba. Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama. Nipe nguvu nifanye hii kazi, hata kama iko na mazito. Asante ni kwa ajili ya neema hii. Asante ni kwa ajili ya kuniita. Heshima na utukufu zikurudie. Niwe mwanapunda nikubebe Kristo, nimalize salama. Ee Yesu. Mfalme Yesu.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu, ni wengi walioitwa na ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, Kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa. Kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi, lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari hii, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba. Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba. Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu, ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama, nipe nguvu ni hata kama iko na mazito.
Karibuni. Karibuni. Oh, umefika kweli? Bwana asifiwe sana. Mchungaji. Bwana asifiwe sana. Karibu. Tuingie kwa ofisi hapo tusaidie visitors. Karibuni. Karibuni hata wapi hapo? Ingia ofisi.
Mfalme Yesu,
Karibu.
Asante.
Karibu, hii ni visitors book yetu. Yeah.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu, ni wengi walioitwa na ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu, kuna miba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa. Kuna majeraha ndani ya mwito, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani
Yes, ndio hiyo sasa. Tunashukuru sana. Sasa tulikuwa na mpangilio hivi.
Waingie hata kwa nyumba wenzangu, utakuja na group yako, nitakutayarishia, nikupee brief history ya organization, dakika 20 kidogo, dakika 5.
Lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, nisije nikaleta aibu katika msalaba.
Kutoka hapo unene kitu kidogo, dakika moja ya kuwaweka nguvu, na tuseme uwaombee na uwapee.
Asante.
Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe msalaba.
Si ndio hiyo?
Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu. Ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama. Nipe nguvu nifanye hii kazi, hata kama iko na mazito. Asante ni kwa ajili ya neema hii. Asante ni kwa ajili ya kuniita. Heshima na utukufu zikurudie. Niwe mwanapunda nikubebe Kristo, nimalize salama. Ee Yesu. Mfalme Yesu.
Nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Karibuni, karibuni. Pigeni wageni wetu makofi.
Gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Hao wengine tunabaki tunaweza kusimama. Dakika kidogo.
Ni kitu gani kitanitenga wewe Yesu Mwokozi wangu?
Karibuni kanisa. Pigeni kanisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni kitu gani kitanitoa mbele za Mungu wangu? Kitu gani kitanitenga? Ee Yesu wangu, heri nishinde kwako siku zote za maisha yangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Msalabani bora kuliko vyote, Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Aliyelipa gharama zangu mimi, Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Aliyenunua maisha yangu kwa damu ya bei ghali. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Aliyenifanya kuwa
Asifiwe. Amen. Aya, Bwana asifiwe. Amen. Ningetaka kwanza kuwakaribisha mjisikie mko nyumbani, mko pahali ambaye panafaa. Hapa ni kwa wanachama ambaye watu walio na maumbile tofauti, na ndio maana tuko hapa. Tunashukuru sana kuwaona. Mungu awabariki kwa sababu ya hiyo moyo. Sio wengi walio na hiyo moyo, lakini wale Mungu amewezesha, tunazidi kusema Mungu awabariki na aendelee kuwatenda mema. Tumekuja watu tofauti Tuko wengi sana, lakini kulingana na vile hali iko, tulichagua wale watu ambaye tunaona wanahitaji. Unajua kuna watu ambaye ni walemavu lakini pia wako na uwezo kidogo, mchungaji. So tulichagua wale watu ambaye tuliona wanahitaji, they are deserve kupata kitu ya kukula sikukuu. Kwa hivyo ndio tumekuja kuangalia ili hata nyinyi mkuje muone, lakini kama ni kuitana, hatuwezi tukatoshea huku.
Ni kweli.
Tuko zaidi ya vile mnatuona, lakini tukachagua na hata wengi si wa hiyo organization, wengi tumewachukua pahali mbalimbali na tuko na watu tofauti, kwa sababu kuna wamama mnaona hapa ni wale ambaye wako na watoto walio na ulemavu. Hebu chukue mkono juu, wale wamama wako na watoto walemavu, simameni, simameni kidogo. Wale ambao wamesimama ni wale wako na watoto walemavu. Kwa hivyo hao ndio wale wanawachukulia care, ndio hao. Pia tuko na deaf, ni wale watu wasikii na waongei. Naomba kidogo tu, kidogo tu.
Washirika, singesimama huko kidogo, hata hapa kwa mlango si mbaya, ili ndio tupate nafasi. Najua hata kule ulimwengu huko nje pia wanatamani kuwaona.
So deaf, hao watu hasikii na waongei. Ndio maana unaona huyo mrembo wako hapo anajaribu kuelezea kile kinaendelea, kwa sababu tuko hapa.
Sema deaf ni hearing.
Oh, ni watu wa pole, naomba msamaha. Unajua watu wanajua kukosoa sana, ni wale watu hawasikii, yani wako na shida ya kusikia.
Yes.
So tuko katika organization, tuko na vikundi mbalimbali, na ndio nimeona nimewaambia hao ni wale watu wako na shida ya kusikia. Wale nao ni caregivers, ni wale wako na watoto wanashughulikia.
Yeah.
Unaweza kuta mtu ako na mtoto hata wa 40 na huyo ni mtoto, kwa sababu hajipeleki shop, hakuli chakula, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Hao mama ndio wanafanya hiyo kazi. Hebu wapigeni makofi. Muhimu sana kuliko hata yule mtu aliye na ulemavu anaonekana. Kwa hivyo wale wamama tunawaheshimu na tunawapenda. Pia tuko na type nyingine, Wanja.
Yes.
Huyo naye ni bride na Mondia. Simama. Hao nao ni bride.
Hawaoni.
Ni wale watu ambaye hawaoni, wako na shida ya kuona. So nao tukawaita ili waweze kuwakilisha hao watu wengine. Sawa sawa?
Asante.
Thank you. Sitakubali muongee kwa sababu masaa ni sio mzuri. Ninajua mchungaji ako na kazi mingi. Pia tuko na watu wengine kama hao ambaye wanatumia miguu tofauti na mnawaona pia ni wazee wako na familia na ni wengi.
Yeah. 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 Yeah.
So tulitafuta wale wako chini ambaye tunaona wana deserve hiyo msaada, ndio hao wamewakilisha hao.
Asante. Asante.
Na pia hata yule kijana wetu, huyo kijana wetu naye ako na mguu mmoja, huyo nafikiria ndiye amekuja recent kwetu.
Okay.
Wakati mnasikia mambo ya maandamano, wakati mnasikia nchi haina amani, msinyamaze watu wa Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunafaa kuomba. Huyu kijana alikuwa able, alikuwa na miguu yote mbili.
Yeah.
Aliruhusu mguu wakati wa Gen Z. Hana mguu. Kwa hivyo huyo ndio amekuja latest. Akiwa na lot of challenge, hakuwa amejikubali kwa sababu ni kitu ilimtokea kwa maisha yake, hakuwa anajua. Alikuwa anasoma, alikuwa anafanya kazi yake, lakini saa hii hana mguu mmoja.
Yeah.
Ilipotea wakati unaona kuna mafurugano. Kwa hivyo wakati hakuna amani, kama kuna wale watu wanaathirika, ni wale watu ni walemavu. Imagine sasa kukuja vita, hao watu watapotea. Itakuwa shida. So tukumbuke hata katika familia na katika nchi, tukumbuke kuna watu kama hao.
Yeah.
Wakati mambo inaendelea, we take care, kwa sababu kuna watu wa aina mingi.
Yes.
Na so nimeleta wale ambao tumelete ambao ni wa kusimamia watu. Huku tuko na ofisi kwa sababu kuna wale host, kwa sababu najua mnajuana na wa chairman Peterson Kariuki, huyu ndio wa chairman. Huyu ndio wa chairman, lakini sasa hataongea, huyu ako na nafasi yake. Tuko na mdogo wake ambaye ni Eunice Kenanu.
Asante. Asante.
Tuko na mwandishi ndiye huyo, ni wa hii organization. Tuko na Linet mweka hazina,
Umejificha katikati ya washirika.
huyo ndio mweka hazina wa hapa, kwa sababu huyu ni Linet, au ndio wenyeji wa hii nyumba, ndio waanzilishi. Tulianza hii organization kitambo, kusudi na nia ilikuwa ni kuleta walemavu pamoja.
Kwa sababu hao watu wanakosa pahali ambayo wanaweza kaa wakiwa pamoja, waweze kuongea pamoja, waweze kuendelea pamoja. So tukaona tutengeneze organization ambayo italeta hao watu pahali pamoja, waweze kusikizana, waweze kuongea na ili hata sauti yao ikaweza kusikika mpaka nje. So ndio maana wako hapa. So hii center inakuanga ni ya kila mlemavu. Unaweza kuja muongee, ulete shida yako hapa, mtujaribu vile tutatatua, na hata tunaweza kutafuta wadhamini na marafiki ambao watakuja kutuongelesha, kwa sababu hao watu wanataka neno, wanataka mashauri, wanataka kila kitu, kwa sababu hao pia ni binadamu na pia wanahitaji wokovu, kwa sababu hata akiishi hivi alafu aende jehanamu, si ni shida pia mchungaji. Kwa hiyo pia uko na shida, uko na pati yako. Hao watu wahubiriwe, wale wajaokoka waokoke, wapatikane mbinguni, kwa sababu mkiingia kwa ufalme hao watu wakoke, pia wewe utakuwa kuna kazi hujafanya. Kitu kingine, wachungaji, mnapotengeneza madhabahu mkumbuke kuna watu kama hao. Tuko na shida, wacha niwaangalie. Mnafanya watu wakose kuja kanisa.
Yes.
Kitu ya kwanza, milango yenu, hawa watu wapati pahali ya kuingilia.
Yes.
Tukiingia washroom ni zenu. Kwa sababu zingine mweka juu tu, milango ni kidogo, na hao watu wanahitaji ufalme.
Yeah.
So mnaweza wahubiria, lakini hao watu wakose kuingia kwa kanisa kwa sababu kuna mambo hamjaweka.
Yeah.
Kuna watu ambaye ni deaf, wanahitaji interpreter.
Yeah.
Wewe umeenda umeongea Kizungu yako yote, Kiswahili yako yote, huyo mtu hakuna kitu amesikia katika ufalme. Hujatimiza. Kuna watu ambaye ni blind, unataka kuje kanisa, hajui kenye kinaendelea.
Yeah. Yeah. Yes.
So tafadhali nawaomba, nikiwa nimenyenyekea sana, wakati mnajenga madhabahu, wakati mnatafuta kondoo za Mungu, pia hizi ni kondoo, wanafaa kwa kazi, wanafaa kuwa na asha.
Yes. Yeah. Asante. Asante.
Nitatembea kwako nione uko na wangapi.
Yes.
Wanafaa kuingia katika hiyo huduma ya kazi yako, ili hao watu waweze kupatikana mbinguni.
Yes. Yeah.
Msipofanya hivi, wataumia huku na waumie huku, utakuwa answerable kwa sababu hukucheza pahali ambaye sio kwako.
Ni kweli. Yeah.
Kama hujajua kitu huwezi kuhukumiwa, lakini kwa sababu umesikia leo, hukumu imeanza. So sitaendelea sana, ningealika my chairman ili kwa sababu sina uwezo wa kualika mchungaji, hiyo mafuta iko juu sana. I'm very hapo kwa sababu nimeongea sana mbele yenu, sifai kuongea sana. Sasa kwa sababu my chairman yako hapa, ndiye anafaa kusonga na hiyo mafuta. Karibu my chairman.
No, asante sana. Pigieni makofi. Asante sana. Nichukue hii fursa nishukuru sana mchungaji. Mimi nimeona neema na nimeona kibali kwenu, sababu wakati nilikuja ninakuambianga mambo ya watu wangu, hauchukuliangi hiyo jambo kama jambo la kawaida.
Ongea kwa nguvu, pia mi natumia hearing aid.
Oh, okay. Sorry. Kunaye hiyo ndio sasa atakuja tuko naye.
Yes.
Sababu kuna wale ambao wanatumia hearing aid na wanaongeaga na mikono.
Yes. Okay.
Sasa the challenge ile iko sasa, mimi mikono miwili wa mkono moja, mkono moja sasa labda lazima kuwe na mtu katikati hapa hivi.
Yes. Yes.
Nichukue hii fursa kushukuru sana, nishukuru sana.
Yes.
Nishukuru mwenzangu, huyo ndiye alitukaribisha.
Yeah.
Wakati nilipata accident hata mimi nikapoteza mkono kwa walemavu, yeye ndiye alinikaribisha. Pigieni makofi. Na nashukuru Mungu akakuja na wakanipea kitu na wakanikubali. Niwe mmoja wao na wakanikubali kuwa ninawaongoza. Nimekuwa tukisimama na hao, wamekuwa wakinishikilia kwa kazi na wamekuwa wakinipea mawaidha, umeenda pabaya, umeenda hujasimama vizuri, hapa ulianguka, na inashukuru Mungu. Nishukuru sana mchungaji sana, nishukuru kwa sababu ya vile wenzetu mmekuja na mmejitolea. Hata sana sana, wacha niseme si chakula sana kama maombi, mmekuwa mkituombea sana. Wamaita hujajua, mchungaji anatuombeanga sana na kupitia mimi anatuombeanga. Pigieni makofi wenzangu. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu ya hiyo maombi. Sasa siku ya leo sitaki kuongea sana ama kuongeza kile ambacho amesema. Nimekuja kusema kukuomba tu utangazie hii center baraka, utangazie hii center kibali na iweze kufikia watu wengi, maana kama hawa mama challenge nyingine hajaongeza.
Yeah. Yes.
Kuna wale watoto huanga, sababu wengine wanaishi na madawa na wengine huanga hata wanakufa.
Yes.
Hata kuna wengine wanaishi na devices kama hizi vitu za kukaa, za kuvaa.
Yes.
Hizi kuvaa, kupata kitu kama hii yangu ni over 450,000 na ni ile iko chini.
Yes.
Kuna hii wheelchair hii ni kama 100,000.
Hivi hivi unaona hivi. Tukikosa dona maisha yake bila wheelchair itakuwa shida. So tunaomba utuombee kibali na tuweze kusimama, na sana sana hivyo umeambiwa mambo ya ufalme, tuhubirie sana, maana hata kama tuko hivi bado tunahitaji neno la Mungu na tunahitaji kutembea na njia zile zinafaa. Nichukue hii fursa nikukaribisha, nikupee nafasi utunenee, na hata kanisa watujue, wametujua sana, wametujua sasa, nimeona wametuona sisi wote tukiwa zote. Pengine wananionanga nikiwa peke yangu. Mimi niko na level nyingi, niko chairman hapa United Disabled, kule kwingine niko area manager, kwingine niko na kofia ingine, kila mahali hivyo. Waga natumangwa kwenda kuwakilisha hawa watu wetu, nao wananikubali. Na ndio maana unaona wakati niitana leo wamekubali kukuja, na wakati walisikia ni mtumishi wa Mungu wakakuja wote, wakasema hata wanataka wanenewe baraka. Na hii 2026 hawatakuja hivi, najua watakuwa kuna kitu kitabadilika. Nashukuru.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa ajili ya kukutana nyinyi. Na kabla sijaendelea chochote, natamani nimshukuru Mungu kwa njia ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme amani, unayeketi patakatifu, unayetawala vyote, Yesu uliokuja kwa ajili ya wote. Ni mara nyingine Bwana Yesu umetuongoza kwa ajili ya kukutana wenzetu, ambapo Bwana Yesu wengine wao waliona kwamba umetengwa na ufalme wako, lakini Yesu sisi hatujaacha kufuata ile barabara uliyoifuata, na ndio maana leo tumekuja katikati yao ili tushiriki pamoja nao, na tunatamani Bwana Yesu uwe Mungu wetu, utuongoze katika ibada hii ambayo tumeiweka mahali hapa ya kushiriki neno la upendo kati yetu na wengine wote. Bwana Yesu, kupitia hawa wengine watajisikia kwamba hawajatengwa, maana hali mtakatifu huwa inafanya watu wengi wanajiona kwamba heri hawangezaliwa, lakini wewe unayeweka pumzi ndani mwao una kusudi na sababu ya kuwatenga kwa wakati kama huu na kuwatenga kwa wakati unaokuja kwa ajili ya kipindi ambacho tutaishi katika ulimwengu huu. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi ya kutangamana na wenzetu. Asante kwa ajili ya kutupa pumzi ya kushiriki na wenzetu. Asante kwa sababu hawatabaki vile. Kuna wengine watafunguliwa, kuna wengine watapewa himizo kwa ajili ya kuona kwamba hawajatengwa. Asante kwa ajili ya kutupa neema ya kushiriki upendo pamoja nao. Kwa jina la Yesu bariki, amina. Watu wa Mungu, nashukuru sana kwa ajili ya kukutana na nyinyi, maana ufalme wa Mungu haukujia watu waliokamilika. Hata katika enzi za Kristo kuna wale waliokuwa walemavu na kuna wale pia waliokuwa hawaoni na kuna wale pia walikuwa hawana akili ya kutosha. Maana nimesikia mmenitajia walemavu wa viungo vya mwili, mmenitajia walemavu wa macho, mmenitajia walemavu wa masikio, mmenitajia walemavu wa viungo vya mwili kama mikono, lakini kuna walemavu wa akili ambao pia hamjanitajia, ambao pia ni walemavu na ni wenzetu, na inawapasa zote tuwe pamoja, kwa sababu Yesu alipokuja hakuja kwa wazuri, alikuja kwa wabaya. Ubaya haimaanishi kwamba umetenda dhambi. Kuna wengine kwa sababu ya upungufu wa viungo vya mwili walifika mahali wakajiona ni wabaya, lakini kwa neno la Mungu liliwafanya wajione tena wako nyumbani, liliwafanya tena wajione kwamba hawa pia ni watu, liliwafanya pia wajione kwamba pia hao pia ni jamii, liliwafanya pia wajione pia hao kuwa wanaweza itwa wazazi. Maana unapata kuna wengine hata walishindwa hata kuoa, walishindwa hata kuolewa kwa sababu ya upungufu wa viungo vya mwili. Natamani kuambia kwamba mwili haujatofautisha mtu mwema na mtu mzuri mlemavu, mtu mwenye viungo vyote na mtu mwenye hana viungo vyote. Kitu kile Mungu anachotafuta kwa ufalme wake, anatafuta roho. Maana viungo vya mwili Hapa ulimwenguni, lakini roho ndiye itakayechukuliwa na iinuliwe na ipewe na sehemu nzuri. Leo hii utajiona kwamba nafsi yako labda kuna mapungufu, lakini kwa Mungu wewe na yule aliye na gari kubwa mnafanana. Katika ulimwengu wa roho, wewe na yule anayejiona ni mwerevu mnafanana. Katika ulimwengu wa roho, wewe uliopungukiwa na viungo vya mwili kama mkono ama mguu, katika ufalme wa Mungu wewe na yeye yule aliye na miguu yote na aliye na mikono yote, tena mko sawa kabisa. Lakini kitu ninachotamani kuambia ni kwamba ile siku inapofika, kuna uwezekano aliyekuwa na miguu zote na akawa na mikono yote na akawa na akili zake zote, na kwa matendo yako umemzidi kwa cheo kwa ufalme wa mbinguni. Sasa usione mtu aliye na miguu zote ukamwona yeye ni bora kuliko wewe. Wewe ni bora kuliko kiumbe kingine katika ulimwengu huu. Wewe ni bora kuliko kiumbe kingine katika ulimwengu huu, kwa sababu pumzi unayoitumia ndio ile ile yule anayeitumia. Kifo utakachokufa ndio kile kile pia atafanya nini? Atakufa. Kaburi utakayochimbiwa ndio ile ile atakayochimbiwa. Sasa wewe hauna tofauti. Sasa natamani kila mmoja ajihisi yeye yuko sawa machoni pa Bwana, na ajihisi yeye kwamba ana uwezo wa kubadilika pia akapata sehemu nzuri ya maisha kama yule mwingine. Kitu ninachotamani kuambia mtumishi wa Mungu, ufahamu na akili Mungu hajakunyima, amekupa yote. Ni wewe uambie Mungu, nitatumiaje ufahamu na akili? Kwa sababu utajiri hauko katika mikono, utajiri hauko katika miguu, utajiri hauko katika kuona, utajiri uko katika kutumia ufahamu wako na akili zako na ukabadilisha kitu katika maisha, na hata wengine waliojiona wako sawa wakafata mwongozo wako na wakabarikiwa kupitia kwa mikono yako. So kupitia kwako unaweza ajiri mtu. Wewe haujakuwa mtu vulnerable kwa macho ya Bwana, haujakuwa. Na ndio maana leo nimekuja na neno kwamba natamani utoe hisia kwamba nimepungukiwa. Uanze kuambia Mungu, ninaweza kufanyia nini katika ulimwengu? Naweza kufanyia nini katika ufalme wako? Mimi naweza fanya nini ili wajue katika maumbile ambayo uliniumba kuwa hata mimi ni bora? Kwa sababu katika hiyo hali unaweza pata kwamba umetoka. Watu wa Mungu, niwaulize kitu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimelelewa Mombasa. Na kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kasuku Mombasa. Nadhani walemavu wale wana upungufu wa macho, nadhani mai kutana naye. Anaitwa Kasuku. Mai kutana naye. Huyo mtu haoni. Na alinipa challenge kubwa. Huyo mtu ako na makampuni. Huyo mtu ako na magari. Kwa sababu gani? Alitafuta ni nini kinaweza mimi nikajulikana. Na akaambia Mungu, nipe kipaji. Kwa upofu wake anacheza vinanda. Haleluya. Kwa upofu wake anacheza vinanda na anatumbuiza watu. Kwa upofu wake anaweza buni nyimbo na anaalikwa na watu wakubwa kuwatumbuiza. Haleluya. Kwa upofu wake anaweza igiza sauti na amefanya hakuna, nadhani kulingana vile nimeona Kasuku tukiwa na mke wangu amekuwa akitumbuiza watu kwa mikutano mikubwa mikubwa, anatumbuiza watu na huwa anatembea even counties kutumbuiza watu. So unapoona wewe ni kipofu, haujafika mwisho, ni mwanzo wako wa maisha. Ambia Mungu, hapa nipo, nataka unifungulie mlango angalau pia mimi niheshimike. Usikubali maumbile yako yakakufanya ukadharaulika. Na mimi Ongea na mtu. Haleluya. Tunaangalia mtu anaitwa Kigame, Reuben Kigame, si ni kipofu? Amen. Si ana ulemavu wa macho? Si alirani urais, alitaka kuongoza nchi. Sasa wewe wakati unapoona mapungufu katika viungo vya mwili wako, usione umefika mwisho. Ukiambia Mungu akupe hekima ndani mwako, unaweza badilisha kijiji, unaweza badilisha jamii, unaweza badilisha familia, unaweza hesabika mtu wa heshima. Leo natamani uache kuangalia viungo vya mwili, anza kuangalia nini kile Mungu ataweka ndani ya akili yako. Naamini injili inawatosha. Tuangalie mtu anaitwa Makarina. Makarina si mlemavu? Makarina si anaenda na anatolea watu misaada. Kama juzi nimeona anatoa msaada mchango wa 250,000. Amen. Si ni mlemavu? Watu wa Mungu, tusikubali ulemavu, tukubali kuwa na uhai ndani mwetu. Tukubali kuwa na uhai ndani mwetu, nasi tubadilishe jamii. Hiki chakula tumekuja na chakula kiasi, lakini kivyangu mimi sijawaletea chakula, nimewaletea roho.
Amen.
Maana nikiwapa chakula tutaishi kwa chakula, lakini tukipokea roho tutafunguka akili na macho na kufikiria kando na hali tuliyo ndani, tuanze kufikiria nje ambayo hatujafikia. So wakati utakapopokea chakula, usipokee chakula, pokea roho. Ambia Mungu, kupitia kwa hiki natamani niwe mtu tofauti, natamani maono yangu yabadilike, natamani njia zangu zibadilike, natamani walionichekelea waniheshimu. Kwa sababu kuna watu wametumia nafasi ya hali ya maisha ya watu kujinufaisha na kuona kwamba wanaweza pitia kwao wapate cheo. Sisi hatuja kuja kutafuta cheo, tunakuja kuwapa roho ambaye itawafanya pia kesho yenu iwe na heshima. Kama kanisa la New Life, na anayeongea nanyi ni Pastor Martin Manyasi wa New Life Church ambaye yuko hapa Vivo Energies. Tuko mahali pale. Hatujatafuta watu wengine. Tumesema tunaenda kushiriki na watu wenzetu ambao wanajiona kwamba wamefika mwisho. Lakini natamani kuambia kwamba sisi hatukuoni kama umefika mwisho, tunakuona kama ni mwanzo wako wa mafanikio. Ndio maana tumekuja kukaa na nyinyi, ndio maana tumekuja kushiriki na nyinyi, ndio maana tumekuja kutembea na nyinyi, ndio maana tumekuja tuwaonyeshe urafiki wa Mungu yeye aliye ndani mwetu na nyinyi, angalau msione kwamba mliachwa na Mungu. Kuna vitu vingine hata Mungu anaweza kufanya vikabadilika kwa maisha yenu mpaka mkashangaa. Inawezekana na iko na nguvu zaidi. So hatujatembea bure, niko na nimetembea na staff au watu naoona hawa wengine hawa ni wachungaji wale tunatumika na wao kwa madhabahu, wengine hawako, wengine hao ni washirika, na vyakula vingine vimechangwa na washirika na vingine vimetoka kwa sadaka ambayo Mungu ametupa. Kwa sababu natamani niongelee kuhusu hapo, kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inayokuja madhabahuni, sadaka inayokuja madhabahuni si ya mchungaji. Sadaka inayokuja madhabahuni ni ya walemavu. Sadaka inayokuja madhabahuni ni ya wajane. Sadaka inayokuja madhabahuni ni ya mayatima. Ndio maana tukasema kwamba hata licha ya kwamba na sadaka inayokuja madhabahuni ni ya kujenga nyumba ya Mungu. Sisi unapokuja kanisani kwetu hatufanyiki mchango. Kama nasema uongo, washirika wako hapa.
We tunafanya mchango? Hatufanyiki mchango. Na hata hii chakula ukiwauliza, sehemu kubwa ni sadaka ya madhabahu, maana inapokuja kwenu inastahili. Amen. Inapokuja kwenu inastahili. So tulitumia hiyo tukasema hii ni pesa yenu, ni pesa yenu ile imekuja kwa madhabahu, hata kama imejenga sirudi kwenu. Ndio maana tukasema acha tununue chakula kidogo tuje tushiriki na nyinyi. Hatuja kuja na kingi, lakini kiwango kile tumekuja nacho sio ndio kiwango tulikuja nacho last year. Maana last year tulikuja nacho, tulikuja hapa, lakini kile tumekuja nacho sio kiwango tulikuja nacho last year. Naomba tu kwa unyenyekevu mwingi wangeleta, alafu nikibariki kwa ajili ya hiyo, alafu si tushiriki pamoja, nasi tuone upendo wa Mungu pamoja, nasi tufurahie katika Bwana, maana Bwana ametuleta tuwe pamoja na tuitwe wana pamoja na yeye.
Simpige makofi.
Tumekuwa na kazi nyingi kanisani na tumekuwa na ujenzi, tumekuwa na ununuzi wa vyombo, lakini tukasema kwamba hata kama tumekuwa na ujenzi na ununuzi wa vyombo, tukasema tushiriki na nyinyi. Tunajua mnaelekea msimu wa sikukuu na msimu wa Krismasi. Tukasema tuwaletee unga ngano bandili 5, na tukasema tuwaletee mafuta lita 20, na tukasema tena tuwaletee mchele kilo 50. Na hii ingine ni kabeji. Mshirika alijitolea akasema pia anatamani shamba lake lipanuke, ndio maana tumekuja nazo. Naomba nisibariki, alafu nyi wenyewe mtajua vile mtajipanga, vile mliitana mnajua vile mtajipanga, lakini nitazibariki nisikabidhi katika kamati yenu, alafu kamati yenu inajua vile kitambo mfike hapa, si mko na mpangilio mzuri kitambo mfike hapa, kwa sababu hatujaenda kuwatafuta kwa manyumba. Hiyo mipangilio iliyofanya hiyo, si inaweza fanya zaidi. So tuko na hiyo, kile utakachopata shukuru Mungu. Hatujakuja na sukari, lakini wakati mwingine tukikuja, si Mungu atuwezeshe tukuja hata na sukari. So ni hiki ndio tumekuja nacho, na hatujafungiwa mlango. Huu mlango wenu uko wazi kwetu, tutakuja tena. Na kuna washirika walikuwa wamechukua sanitary pads kiasi, si nyingi, lakini zinaweza saidia kwa wachache. Naomba sijui ziko huko.
Caregivers, mpige makofi.
Next time tukikuja hatutasahau diapers kwa ajili ya watoto wetu wale wasiojiweza. Na nimeona imenikujia nikiwa hapa. Next time tukikuja tutakuja vizuri zaidi. Naomba, huyu ni mke wangu, tunatumika na yeye. Asante. Naomba tubariki pamoja tukiwa na yeye. Bwana Yesu, hii si unga wala si mchele, bali ni roho naipeana kwa watu, ili Bwana Yesu wasijione kwamba walifika mwisho, wajione kwamba wako na wewe. Na kupitia kwa hii, jinsi ulivyofanya mikate mitano Na samaki wawili ikasababisha 5,000 wanaume, pasipo hesabu ya wamama, pasipo hesabu ya watoto, wakashiba na wakazaza. Na Bwana Yesu, hii iwe mbegu ya mafanikio kwa hao watu wanapoenda kuishika. Wakati mwingine tunaporudi hapa, tukuje tukupokee ushuhuda zaidi kwamba kuna viongozi ulichagua hapa, kwamba kuna watu wengine walisafiri mataifa ya nje, kwamba Bwana Yesu kuna watu wengine hata wamesimama kwa niaba ya wengine. Yesu, najua ulemavu ni wa mwili, lakini rohoni hakuna ulemavu. Bwana Yesu, achilia uhai na uzima wa rohoni ukae kwa kila mmoja atakayetumia chakula hiki, kiwe baraka, kiwe faida. Bwana Yesu, kiwe neema, kiwe muujiza kwa yeyote anayeguza. Hata kama milango yake ilifungwa, ifunguliwe. Hata kama kuna magonjwa yanamsumbua, yatoweke instant, wapone, wafunguliwe. Yesu, wakumbuke siku hii kwamba tulikuja mahali hapa na tukaacha kitu. Hatujaacha unga, hatujaacha mchele, tumeacha roho. Tenda Bwana Yesu, ijulikane kwamba wewe umefanya haya kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu mbarikiwa. Amen. Natamani tuko na chairman na tuko na mmesema mdogo wake, na mmesema kuna karani pale na kuna organizer hapa. Naomba mpokee hii mali kwa niaba ya wenzenu na mwasaidie. Na next time tukikuja iwe baraka zaidi na iwe baraka zaidi. Wakati mwingine tunapokuja hapa, mtuombee tukuje na lori, kwa sababu wakati ule tulikuja na tugari tudogo, leo tumekuja na Nissan. So next time sikuja na lori. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watende mema. Asante.
Mchungaji, tunashukuru. Ningeomba one of the bride, mmoja wa wale ambao wasioona waja, simama utoe shukurani kwa mchungaji, kanisa.
Hata na wale walemavu kwa njia ya masikio, mmoja tu angekuja ashike tu ili watambulike.
Kuja. Kujeni, hata moja kuna moja, moja ataongea wa bride. Moja kuja shukuru.
Pia ningeomba wanapokuja, mchungaji tafadhali naomba kwa heshima, tukuje tutoe moja, umpatie moja, hiyo picha itolewe ukiwa unampatia wewe mwenyewe kwa heshima.
Yes.
Kujeni, nini nani? Moja ambaye ni the deaf and na the other one wakuje.
Hii ni kabeji. Msione kwamba tumeleta nini. Hii ni mama atapeana. Kiko kidogo.
Nataka one of the caregiver ama caregiver moja akuje.
Caregiver moja. Tafadhali moja tu, si ukuje, si unajijua caregiver.
Yes.
Nani kuja?
Kuna tuko na mchele hapo.
Waja.
Nitajua vile mtaipanga.
Exactly. Hata upatie moja caregiver moja. Huyo ndiye caregiver moja.
Yes. Naomba mama, si unga, ni roho. Kupitia kwa wale mnaolea. Si wewe ni caregiver? Ulee nyota.
Amen.
Saidia huyu ambaye hasikii. Nani?
Yule mtafsiri amsaidie.
Ako wapi? Nani kuja? Hapa. Kuja, kuja, kuja. Aseme kitu.
Naomba iwe ni baraka tele, isiwe ni mwisho, iwe ni mwanzo wa baraka zako. Asante.
Amen.
Amen. Haya.
Nikufanya hivi nikisema thank you.
Asante. Aketi tu, aketi tu, kwa sababu bado hatuwezi jua ni ngapi zitabaki.
Unaweza keti tu. Ni sawa sawa. Waja uko wapi?
Hata wewe unaweza saidia huyu.
On behalf, ushikilie tu, Wanja utashikilia hii, tutajua vile tutagawanya. Kwa hivyo ukipatiwa na bibi mchungaji, utashikilia tu, mchungaji anene, si ndio? After that tutajua vile tutatengeneza. Pole.
Ni hii ndio tumekuja nayo. Wakati mwingine Itakuwa zaidi. Na mnapotumia si kansa itoke.
Amen.
Amen. Asante.
Amen. Pastor, ndio nitatoa shukrani kwa niaba ya shukrani, kwa niaba ya mchungaji.
Hatutaacha tena, tulikuja hata na kabeji pia.
Ninaomba tufuatilie kazi hiyo. Oh, wanaume wamekaa hapo. Ninaomba tu kwa heshima.
Yes. Asante sana. Haya.
Sasa mchungaji, naomba arudishe shukrani ili tuweze kuendelea.
Asante.
Wacha ni wakati wako Pastor, kuna ile introduction ya wale wasioona.
Yes.
Kuna wachungaji ambao wamekuja hapa hivi na kanisa la New Life.
Eh,
Vile wamevaa white, wamevaa mavazi ya white, na kuna wengine wamevaa vitambaa vya kale ya nini ya
eh, mhm, mm,
Bendera ya Kenya.
bendera ya Kenya, viatu wamevaa za white.
eh,
Hiyo ndio nataka hiyo ingie ndani yake, ajue hawajue kabisa. Unajua hawaoni.
mm,
Sasa macho yake ya ndani uweze kuwaona. Sasa si unajua mchungaji ako hapa, wamepatana na bibi yake na ako na mchungaji mdogo anachukua picha na ako na washirika wote na wachungaji wengine na wale wanafanya kazi kanisani.
eh, eh, mm, eh, eh, eh,
Sasa nakupea nafasi upeane shukrani kwa niaba ya walemavu, kwa niaba ya wale wasioona, kwa niaba ya wale ambao hawasikii, kwa niaba ya wale hawana mikono kama sisi, wale wanatembea na hii migurudumu, utoe shukrani kwa niaba yetu, kwa mchungaji.
eh, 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 mm, sawa, sawa.
Sasa nafasi ni yako.
Asanteni. Wachungaji, mchungaji na mke wake na wachungaji wengine na washirika na viongozi wa hiki kikundi na pia washirika wengine wa hili kanisa la New Life na walemavu wenzangu, hamjamboni tena.
Hatujambo.
Kwa niaba ya walemavu ninawashukuru nyinyi wachungaji na ninasema Mungu awabariki kwa sababu ya vile mmekuwa na roho ya upendo, mkaweza kuja kututembelea na mkatumia muda wenu ili mje muone watu kama sisi. Sisi watu wa tuna ulemavu wa aina mbalimbali kama vile mlivyosikia, kuna wasioona, kuna wasiosikia, kuna wasiotembea, yani wako na magurudumu, na kuna hata wale wanatumia therapy pamoja na wazazi wao na hata caregivers wengine. Sisi ni walemavu ambao tunaambiwa, tunasema ya kwamba sisi ni binadamu kama wengine, na kwa hivyo tunahitaji pia kupewa neno makanisani na tunahitaji pia kupewa nafasi kwa makanisa. Sisi walemavu tuna talanta mbalimbali, kuna waimbaji, kuna wahubiri pia, tunahitaji pia kupewa nafasi. Kuna pia wale ambao tunafaa kuajiriwa, wale wanafaa kuajiriwa wapewe nafasi pia, hata hao waweze kujimudu katika maisha yao. Sisi walemavu ni watu ambao tunafaa kuheshimiwa. Sisi walemavu wa aina mbalimbali tunafaa kuheshimiwa kama watu wengine. Unajua zamani tulikuwa tunatengwa. Unasikia watu wanasema ni mchawi. We ukiwa hauna mguu, ukiwa hauna macho, ukiwa we ni mlemavu wa mikono ama wa aina ingine. Kwanza hata watu wanakuondokea. Sijui kama wanakuondokea usiwafanye nini, lakini sisi walemavu ni binadamu tu, tofauti ni maumbile, lakini binadamu sisi tuko sawa. Kwa hivyo mi ningesema ya kwamba walemavu tuheshimiwe, walemavu tupewe nafasi, walemavu tupendwe, walemavu tujaliwe, kwa sababu hata sisi si vile tulipenda kuwa hivyo, lakini Mungu ndiye alipanga hiyo mipango ili tuweze kufanya nini, tuweze kuwa hivyo.
Kuwa
Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba Mungu awabariki nyinyi wachungaji, Mungu awabariki washirika, Mungu abariki viongozi wa hiki kikundi kwa ule upendo mmeleta mkatuita hapa Ili tuweze kushiriki na nyinyi. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba Mungu awabariki, awazidishie maisha marefu na awazidi kuwapa nguvu mzidi kuendelea. Asanteni na Mungu awabariki na muwe na upendo huo huo.
Wachane mwimbaji
Naomba nikushukuru kwa yale yote umesema. Mungu ayawekee mioyo na kanisa halijawatenga. Na tunatamani wahubiri watoke katika ulemavu. Tuko hapo tunasaidia wengine kwa njia ya kusimama kwa ajili ya kufundisha Injili. Na jinsi mnavyoona Injili wakati huu, wengi wao wamefanya Injili imekuwa ya faida kwao. Lakini sasa tunatamani turejeshe Injili ya kweli, Injili ya kuhubiri wokovu, Injili ya kuonyesha upendo. Ndio maana mmetuona hapa. Tunawakaribisha kanisani. Tunawakaribisha hata nyinyi pia mtumike kama wahubiri, mtumike kama wainjilisti. Hata tukitembea na nyinyi, ulimwengu utajua kwamba Injili nzuri na inaweza. Tunashukuru sana kwa mwaliko wenu na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mimi ni mwimbaji.
Asante.
Mimi ni mwimbaji.
ametoa nyimbo zake.
Asante.
Ukinialika kwenu mimi naweza kuja na niimbe.
Asante.
Mimi napenda kuimba sana.
Asante. Utakaribishwa.
Asante.
Unaalikwa.
Asante.
Asante. Si Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Tumefurahi kama kanisa la New Life na tunafurahi wakati mwingine tukuje vizuri. Mungu wa mbinguni awatende mema, awabariki sana. Naomba tumalizie na maombi. Ni asante Mungu Baba, Mungu mwenye nguvu, mwenye ishara, uliotuonyesha upendo mkubwa na wenzetu. Bwana Yesu, kuna kitu umenifundisha kwamba roho ni mmoja na roho hajabagua. Viungo vya mwili tu ndivyo vinafanya watu wanakuwa tofauti. Na leo hii Bwana Yesu, katika upendo huu, inua kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Yeyote aliyehusika kwa ajili ya kufanya ishara ya upendo hii itimie kwa njia ya matoleo, mbariki, mtendee mema. Yeyote anayepokea kwa ishara hii kwa njia ya Bwana Yesu ya matoleo haya, Bwana Yesu mzidishie, muonekanie, muinue, mfanye Bwana Yesu baraka kwa ufalme wako na baraka kwa wengine. Asante kwa neno hili, asante kwa ibada hii. Bwana Yesu, mara nyingine tunapokutana tena mahali hapa, tukutane zaidi kwa kiwango kikubwa, si kama leo jinsi umetutendea, si kama mwaka jana. Tenda Bwana Yesu ili ijulikane kwamba wewe ni mwema. Wote wenye kikundi hiki nimewachoja kwa damu yako takatifu. Kunao watu wako na vipaji mbalimbali, kunao watu wametoka mahali hapa, wengine wameadhimisha taifa letu katika njia ya talanta za michezo. Yesu, wafanye wao washindi, wainue kikundi hiki, wainue ofisi hii, wabadilishe mji huu. Bwana Yesu, asionekane kwamba walishindwa, bali kupitia kwao hata jamii na nchi iheshimike. Asante kwa sababu umetufanya washindi pamoja na wao na kutufanya wamoja pamoja na wao. Bwana Yesu, madhabahu yako imefunguliwa kwa ajili ya wote. Asante kwa ajili hili, kwa jina la Yesu Bwana. Barikiweni sana. Asante.
Pia nyinyi Mungu awabariki na awazidishie neema yake.
Asante.
Yeye ni mwaminifu.
Asante.
Hiyo mikono isikose.
Asante.